J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, leo niko na mtangazaji lakini pia ni mchambuzi. Tunakuwa naye mara nyingi hapa mara kadhaa, Ibrahim Ambokile, lakini pia yeye anatoka kituo cha EFM Dar es Salaam. Tunazungumza naye dirisha la usajili, hatujaongea naye tangu ambapo limeanza. Tuliongea naye wakati wa tetesi za usajili, lakini pia tangu ligi haijatamatika. Ibrahim Ambokile, habari yako brother?
Mimi nashukuru Mungu niko poa. Sijui kwenu J&R Mtita mnaendeleaje huko bwana?
Sisi fresh bwana, muda mrefu sana. Mara ya mwisho tunakutana tulipiga story wakati Young Africans anakabidhiwa ubingwa pale Benjamin William Mkapa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kitambo sana. Yeah, ni kitambo.
Dirisha la usajili unalionaje hivi sasa?
Yeah, limekuwa la moto, limekuwa la moto sana kulingana na ambavyo timu zote zinaonekana kufanya usajili kulingana na mahitaji, wapi ambapo kuna shida, wapi ambapo wataka kufanyia maboresho, ndivyo ambavyo kwa kile kinachoendelea kwa hivi sasa. Na nafurahishwa kuona namna ambavyo timu zinafanya usajili kabambe sana, na inadhihirisha wazi kwamba msimu huu hakika utakuwa ni msimu wa moto sana. Yes, kwa timu ambazo zimefanya usajili kweli kwa kuzingatia maeneo, basi naamini ni kwamba ni msimu mwingine ambao ni wa moto sana na ni mgumu sana. Yes.
Tuanze kwa upande wa mabingwa mara 30 Young Africans, tunaona usajili ambao wameufanya, maingizo mapya, lakini maingizo ambayo majina makubwa zaidi. Tunashuhudia Chama msimu huu seni yake ikimwagika pale, tunashuhudia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, na tumeona ameshaanza pre-season yao. Ni usajili wa aina gani? Watu wanazungumza mtaani huko, wanasema kwamba ni usajili wa Young Africans kama usajili wa kukomoa vilabu vingine.
Yeah, kwanza ni wapongeze Yanga Afrika chini ya Engineer Hersi kwa sababu ni timu ambayo haijabomoka, ile ambayo imechukua ubingwa msimu ambao umemalizika, bado iko ile ile, ukiondoa Joseph Gede ambaye alikuja kipindi cha miezi 6, ukimwondoa mtu kama Joyce Lomalisa ambaye pia anatajwa kuondoka ndani ya kikosi tayari, mbadala wake amekwisha patikana. Kwa hiyo nawapongeza kwa sababu wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana katika kuweza kuwabakisha wachezaji ambao wametoa ubingwa na kikosi hicho. Lakini katika kuzingatia mahitaji na maboresho ndani ya kikosi hicho, naona kabisa kwamba yes, sio kukomoa, inadhihirisha namna gani ambavyo wengine na kwamba Miguel Gamondi ana kazi ya kuweza kuifanya hasa katika kikosi cha Yanga Afrika, kwa sababu atakuwa na machaguo mengi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sio kukomoana, imefanya usajili kulingana na mahitajio, yanahitaji nini ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini ni kutanua wigo mpana kwamba Young Africa kuna kitu ambacho inakihitaji, kama sio bingwa 31 basi kufanya vizuri pia katika mashindano ya CAF.
Lakini pia tuangazie kwa tetesi vile ambavyo zinavyoenea. Tumeona anatajwa sana Jean Baleke, lakini mpaka sasa hatujashuhudia chochote ambacho kinaendelea kwa Jean Baleke kama kutambulishwa, lakini na Yanga ishaanza pre-season. Unadhani hii tetesi imekaa vipi?
Yeah, ni tetesi ambayo ipo, lakini hata kama ikikamilika, no doubt, sina shaka na uwezo wa Jean Baleke kwa kile ambacho alikifanya kwa muda mfupi mara baada ya kujiunga na kikosi cha Simba. Tuliona quality yake kwenye msimu ambao umemalizika mpaka anaondoka alikuwa na goli zake 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaifahamu ligi ya Tanzania, lakini pia kwa quality na class aliyokuwa nayo, ninaona kabisa kama anakwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans, yes, itakuwa ni kikosi kipana katika maeneo yote, kwa maana kwamba kama atakuwa pamoja na Prince Dube, naona kuna kichwa tofauti zaidi ambacho kinakwenda kuongezeka. Ni mchezaji ambaye mzuri, anajua kujumuika na timu inapokwenda kushambulia. Ni mchezaji mzuri ambaye ana ubora wa kuweza kuscore hasa anapokuwa na timu bora. Tulishuhudia kwenye kikosi cha Simba ambacho kilikuwa kina changamoto nyingi, lakini kwa juhudi na upambanaji wake, maana kuna mchezaji na timu, tukaona amekwenda kuscore goli 8. Sasa amekwenda kwenye, kama atakwenda kwenye kikosi bora cha Young Africans, sina doubt yote kwamba Jean Baleke hatafanya vizuri pale. Ninaamini kabisa kwamba anakwenda kufanya vyema kabisa kulingana na ubora, kwa sababu Jean Baleke anakwenda kwenye kikosi cha Young Africa anakuwa amesaidiwa takriban 75% Na ndio maana nasema kwamba ni mchezaji mzuri, anakwenda kufanya kitu. Itakuwa ni chaguo la Miguel Gamondi, aanze na Baleke au aanze na Prince Dube, kwa sababu hawa wote ni wachezaji bora katika eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji una watu wengi sana. Tunaona bado kuna Clement Mzize, kuna Kennedy Musonda, hii imekaaje?
Yeah, Musonda ubora wake anaweza akatokea pembeni, yuko vizuri, lakini kwa Walidi Mzize ni mchezaji ambaye amepewa time sana, lakini bado ameshindwa kumuonyesha Miguel Gamondi kwamba yeye ni striker wa kutumainiwa ndani ya kikosi Yanga Afrika. Utatazama amecheza mechi nyingi sana kuliko hata Musonda. Amecheza mechi nyingi sana kuliko hata Joseph Gede, lakini ameshindwa kudhihirisha ubora wake kwamba yeye ni striker wa kutumainiwa ndani ya kikosi Yanga Afrika.
Yes, kwa upande wa Simba tunaona wako pre-season hivi sasa na tayari tumeona wakiwa na maingizo yao mapya na leo wametambulisha mchezaji ameingia kwenye kikosi cha Simba. Wao kwa upande wao sajili ambazo wamezifanya, unaionaje Simba msimu unaofuata? Tunategemea mabadiliko zaidi kwenye ushindani kuanzia mashindano ya ndani na michuano ya shirikisho ambayo wanacheza.
Yeah, Simba wamefanya usajili mzuri, lakini ni usajili wa matarajio. Sio usajili mbaya hata kidogo. Ni usajili mzuri, lakini ni usajili ambao hauhitaji pressure kutoka kwa fans wa Simba, lakini pia na kwenye benchi la ufundi, kwa sababu kila kitu ni kipya ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kwenye kusajili wachezaji wengi inachukua muda timu kuweza kuunganika, inachukua muda wachezaji kuelewana wao kwa wao, kwa maana ya kwamba ya chemistry kati ya mchezaji mmoja na mwingine. Ndio maana nasema kuipeleka Simba moja kwa moja kwenye ushindani wa kuutaka ubingwa, yes, inawezekana, lakini mshindani ambaye wanashindana naye ni mshindani ambaye amekamilika katika kila idara, ni mshindani ambaye amefanya maboresho ya kikosi na si kuvunja kikosi. Kuna vitu viwili tofauti. Simba bado haina coordination ya timu, lakini Young Africans tayari leo hii ukimwamsha Miguel Gamondi anakupangia lineup yangu na maingizo machache tu ambayo ameyafanyia usajili. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuipeleka moja kwa moja Simba kwenye ushindani wa kuutaka ubingwa, binafsi naona ni ngumu sana, haiwezekani.
Ukiambia mashabiki wa Simba hivyo wana mind sana na hata comment hapa zitashuka nyingi sana.
Kwa sababu mpira ni science, mpira sio siasa. Simba kuipeleka kwenye kutaka ubingwa msimu ujao kwa haraka haraka ni ngumu, kwa sababu washindani wao, ukiitazama Azam haijabomoka, ukiitazama Yanga Afrika haijabomoka. Ni vikosi viwili ambavyo tayari vimekwisha jengeka, vina coordination na chemistry ya mchezaji mmoja kwenda mwingine. Kwa Simba ndio maana nikasema hawatakiwi kuwa na haraka ya kuutaka ubingwa, kwa sababu wanataka kujenga kikosi chao. Yes, inawezekana mfumo ukaja ukakliki haraka kulingana na quality na class ya wachezaji, lakini bado nina doubt kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba si wachezaji bora, ila ni wachezaji wazuri. Haimaanishi kwamba hawaendi kushindana, lakini doubt yangu kubwa ni kwamba kwenda kukutana class ya wachezaji ambao mathalan wako kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora sana kwa hivi sasa katika ligi ya Tanzania, alikadhalika hata kwa Azam FC pia. Lakini kuichomeka moja kwa moja Simba kwamba inakwenda kutoa ubingwa au kuupambania inawezekana kwa sababu ni timu kubwa Tanzania, lakini kwenda kuuchukua ubingwa hiyo haiwezekani. Kwa herufi kubwa, Simba kuchukua ubingwa msimu ujao haiwezekani.
Ila nafasi ya pili wanaweza kuwa nayo.
Ipambane kweli kweli, kwa sababu Azam sio timu ya kitoto. Kwa sababu kama tumeshuhudia msimu huu bato ilikuwepo nafasi ya pili, lakini Simba ikafeli kulingana na madhaifu ambayo alikuwa nayo. Ukitazama msimu uliopita Simba imeruhusu goli nyingi sana za kufungwa, lakini pia Simba msimu uliopita imefunga magoli machache tofauti na Azam FC. Ndicho ambacho kimedhihirika msimu huu. Azam imefunga magoli mengi kuliko Simba. Simba imeruhusu magoli mengi kuliko Yanga, kuliko Azam FC. Ndio maana ikashika nafasi ya tatu. Na hata hii naona katika kuweza kupata muunganiko wa kucheza kitimu kuna mawili, maboko hapo yapo ya kutosha. Ukijichanganya umepasuka, umeruhusu goli nyingi. Ndio maana nasema ni mapema sana. Ingekuwa ni kikosi ambacho kimeboreshwa na kina class na quality bora, yes, ningesema msimu huu inawezekana ubingwa ukawa ni wa moto, haueleweki wapi unakwenda. Lakini mpaka kufikia dakika hii Bado ninaipa 85% Young Africans kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu ndio timu pekee ambayo inaongoza kuwa na wapishi bora katika ligi kuu ya kandanda Tanzania. Unamtazama Pacome Zouzoua, unamtazama Max Nzengeli alichokifanya msimu uliopita, unatazama Stephane Aziz Ki ambaye ni top scorer, lakini pia unatazama quality ambayo anakwenda kuipeleka Chama. Chama sio mchezaji mbaya, ila Chama alikuwa timu ambayo ina madhaifu mengi ambayo ni Simba. Ndio maana nasema kuna mchezaji ubora wake na kuna ubora wa kucheza kitimu. Sasa timu ilikuwa si nzuri ya Simba, lakini Chama ndio ameperform namna ile. Sasa amekwenda kwenye timu ambayo ni bora, maana yake nini? Kuna kitu ambacho amekwenda kukiongeza. Kuna 75% ambazo tayari anakwenda kuzipata. Yaani mbali na ubora wake, lakini yeye tu mwenyewe ubora aliokuwa nao kuna 75% ambazo tayari amekwisha fanyiwa na kikosi Young Africans.
Ibrahim AMBOKILE, inamaanisha kwamba unataka kuniambia Simba kama mafanikio yake makubwa akiyapata ni kushika nafasi ya pili. Yaani hapo amepambana, amepata mafanikio kwa kikosi ambacho mkisajili msimu huu.
Na sio nafasi ya pili tu, inawezekana nafasi ya tatu. Inawezekana msimu huu ambao umemalizika top 3 ikabaki vile vile msimu ujao. Lakini kama endapo wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa watakuja kuperform zaidi ya msimu uliopita, inawezekana nafasi ya pili. Ni wachezaji wazuri lakini sio wachezaji bora, ila kama wataperform zaidi ya msimu uliopita inawezekana nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza ni ngumu sana, hasa ambayo inashikwa na bingwa mtetezi. Ni kitu ambacho unaweza ukakataa kwa hivi sasa, lakini ndio uhalisia wenyewe kwamba Yanga haijabomoka, Simba imebomolewa, nyumba imeanza kujengwa upya. Yaani Simba imeanza kujengwa upya. Kwa hiyo itachukua muda kidogo. Laiti kama ingekuwa imesajili African Classic Player, player quality high, make a system, inawezekana. Lakini bado na mashaka leo hata wana Simba ambao wanatutazama kupitia JR Mtita, wao wenyewe wanasubiri kwanza mechi ya kwanza wajue, je, tumepigwa au yaliyomo yamo.
Kwa kina Augustine Okejepha, hawa sio African quality player.
Sina hakika sana kama wanachama wa Simba wachezaji ambao wamewaona au ambao wamesajiliwa wamewaona huko walikotoka. Ndio maana nikasema ni usajili ambao inabidi tuusubiri kwanza. Sawa, kwenye pitch wanakwenda kufanya nini? Ndio maana nikasema itachukua muda kidogo kuiona Simba ile kwenye quality, kwa sababu pale kutakuwa kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu timu bado haijaunganika na timu haiunganiki. Na ukitazama katika kitu ambacho ni kibaya zaidi, wakati Simba inaandaa kikosi pre-season haitoshi. Tarehe 3 Simba Day, matayarisho ya pre-season walau yafikie kwenye kipindi sawa cha wiki 8. Umenipata vizuri? Wiki 8 imepungua sana, wiki 6 hiyo pre-season. Sasa kama pre-season haijakamilika, maana yake nini? Tutegemee kuona malalamiko kwamba timu haina muunganiko. Yaani hiyo kawaida, haiwezekani. Yaani hiyo ni swala la kulisubiri tu kwamba ni lini, ngoja ligi ianze, utasikia timu yetu haina muunganiko. Ila niseme tu kwamba hawataki kumpa pressure kocha Fadlu Davids, hawataki kuwapa pressure wachezaji wao. Wawavumilie, wawape muda. Ni wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji bora barani Afrika.
Kutokana na muda, Ibrahim AMBOKILE, mimi ni kushukuru sana. Neno la mwisho na nini cha kuambia wadau wa soka kiujumla?
La kumaliza ni kwamba msimu ujao ni mgumu sana. Msimu ujao ni mgumu sana. Kwa hiyo namna ambavyo timu zimefanya usajili ndivyo ambavyo zitakavyokwenda kuvuna kile ambacho wamekifanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Niliwahi kusema kupitia JR Mtita, dirisha kubwa la usajili ndilo dirisha la kufanya maandalizi kabambe kwenda kuuania ubingwa. Sasa wana Simba wanaandaa kikosi, wanajenga kikosi, wenzao wanafanya maboresho ya vikosi vyao. Ni vitu viwili tofauti. Haimaanishi haiwezi kucompete, itacompete, lakini sio kwa ubora ule wa kuweza kuchukua ubingwa. Itakuwa ni ngumu kidogo.
Asante sana Bwana Ibrahim AMBOKILE, wasalimie EFM Tanzania.
Limeisha hilo. Pale ni nyumbani, pale ni makao makuu ya michezo Tanzania. EFM ni makao makuu ya michezo Tanzania. Kila kitu kiko pale.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.